Naam, namna hiyo. Unachotazama ni gari la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa wa zamani wa ligi kuu Tanzania bara wakiwasili hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena ama Bunju Complex jijini Dar es Salaam, tayari kwa mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto, mchezo ambao watasafiri kuelekea kule nchini Angola. Leo mazoezi haya wekundu wa Msimbazi Simba ni maalum na ya mwisho kwa sababu baada ya hapa kesho wataanza safari ya kuelekea kule nchini Angola, tayari rasmi ya namna gani ambavyo wanaweza kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano hiyo, na kubwa zaidi ni kuhakikisha ama kutazama ni jinsi gani ambavyo wanatafuta nafasi ya kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kuwaondoa Primeiro de Agosto ndicho ambacho kinahitajika na ndicho ambacho kinapaswa kufanyika. Watawaondoa kwa namna gani ndicho ambacho kinasubiriwa, kama ambavyo unashuhudia hivyo usafiri huo, gari hilo la wekundu wa Msimbazi Simba wakiwasili hapa, kama ambavyo unashuhudia tayari kuelekea kwenye mazoezi yao ya mwisho jijini Dar es Salaam ama nchini Tanzania kabla ya kuelekea kule nchini Angola kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Primeiro de Agosto. Simba wanaingia katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa na kumbukumbu ya kuondoshwa katika raundi ya kwanza kwenye msimu uliomalizika na Jwaneng Galaxy. Baada ya hapo wakaelekea kwenye michuano wakashiriki kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walikwenda mpaka hatua ya robo finali. Kwa hivyo wana hamu kubwa ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika hatua hii ya safari hii ama kuhakikisha wanafanya vyema kwa msimu huu ili kuto kupoteza kile ambacho kijirudia kwa msimu uliomalizika. Na shuka hapo ni Suleiman Matola, kocha msaidizi wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Suleiman Matola Veron, mchezaji wa zamani huyo. Sasa ndo Pep Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda, kocha mkuu wa muda wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unashuhudia hivyo, na miongoni mwa uongozi wa benchi la ufundi kama ambavyo unaona hivyo, tayari kwa maandalizi ya mchezo wa hii leo. Nahodha Eli Kapitano John Raphael Bocco naye huyo akiwasili hivyo, Nelson Okwa naye kama kawaida, Kibu Dennis Prosper huyo kama ambavyo unamshuhudia, na yeye namba 26 huyo ni Kennedy Juma Wilson, na yeye pia huyo ni Augustine Okrah, na yeye pia akiwasili hapa katika uwanja huu wa Mo Simba Arena ama Bunju Complex tayari kwa mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuelekea kule nchini Angola. Wachezaji wengine wanaendelea kujiandaa tayari kwa ajili mazoezi. Mmoja viongozi wa benchi la ufundi huyo ni Habibu Haji Kiombo, na yeye pia ukitazama hivyo kama ambavyo unashuhudia hivyo, mmoja wa benchi la ufundi ni Victor Akpan, Gadiel Michael Kamagi Mbaga, na yeye kama ambavyo unamshuhudia hivyo Gadiel Michael Kamagi Mbaga, nyota zamani wa vilabu ama klabu ya Azam, baadaye Young Africans, na sasa akitumika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Prison Young Africans, na yeye pia yuko hapa kama mlinda mlango nambari 2 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Beno David Kakolanya tayari amekwisha kufika hapa. Beno Kakolanya. Salum Manula mlinda mlango nambari 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye huyo akiwasili hapa, na kama tunashuhudia kidogo akienda kuwasalimia. Na huyo ni Mohamed Tara. Kama ambavyo tunashuhudia Jimson Mwanuke, na yeye pia huyo ni Zimbwe Mohamed Hussein Shala, nahodha msaidizi huyo ni MP Moses Phiri, pia hivyo MP Moses Phiri na yeye.
Erasto Edward Nyoni huyo na yeye pia wakati alitangulia kushuka